Hii ni Azam News na kwa moyo mkunjufu kabisa tunawaalika katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muktasari ndio unaanza.
Wote wa NIDA ambao wamehusika katika sakata hili wao wamekamatwa.
Waziri Kangi Lugola aagiza kukamatwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA Dickson Maimu.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake ndiye aliyekuwa amerudisha fomu hizo kwa wakati.
Tume ya Uchaguzi NEC yatoa ufafanuzi juu ya kilichotokea jimbo la Korogwe vijijini.
Nani sasa atakayekuwa ananitengenezea mboga za majani?
Maziko ya dada yake Rais Magufuli yamefanyika na kuhudhuriwa na viongozi kadhaa.
Mipaka ya nchi yetu iko wazi sana.
Na Tanzania yatajwa kuwa hatarini zaidi kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola.
Mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amemwagiza mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI kumkamata aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu pamoja na wafanyakazi wanaotuhumiwa kuhusika na ubadhirifu kwa kuingia mikataba ya kifisadi iliyosababisha hasara kwa serikali. Waziri Lugola ameagiza wakishakamatwa wafikishwe katika mahakama ya mafisadi, huku pia akiagiza kukamatwa wazabuni watatu wa kampuni ambazo zilitakiwa kurejesha fedha za serikali. Allen Silvery ana maelezo zaidi.
Waziri Kangi Lugola ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akiongea na waandishi wa habari na kutoa agizo kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai kuhakikisha anamkamata aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA Dickson Maimu na wafanyakazi waliohusika katika ubadhirifu huo.
Namuagiza mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI kwamba ifikapo leo jioni saa 12 wafanyakazi wote wa NIDA ambao wamehusika katika sakata hili kwa namna moja au nyingine wao wamekamatwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani. Ni pamoja na kinara wao mkuu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NIDA ndugu Dickson Maimu. Huyo ndiye atakuwa wa kwanza kukamatwa, alafu na wengine hao wanafuata. Hawa wenye kampuni ya Guiholoto Impex Limited. Bahati nzuri wawili tuko nao hapa. Kuna Xavier Kayombo tuko naye hapa pamoja na huyu bonge huyu. Ha? Unaona inama hapa.
Hata hivyo, Waziri Kangi Lugola amesema kampuni ya Irish Corporation iliyokuwa imechukua tenda ya NIDA ya kuleta mtambo wa kutengeneza kadi ghafi kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita imeridhia kurejesha fedha zote baada ya kushindwa kuleta mtambo huo, huku baadhi ya kampuni zilizoshindwa kurejesha fedha hizo, Waziri Lugola ameamuru wahusika kukamatwa na kufikishwa mara moja katika mahakama ya mafisadi. Punde tu mara baada ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola kutoa agizo Hilo baadhi ya wazabuni ambao walitakiwa kufika na kurejesha fedha hizo walizotakiwa kuzirejesha siku ya leo wamekamatwa na kupelekwa moja kwa moja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufikishwa katika mahakama ya mafisadi.
Mheshimiwa, natekeleza maelekezo yako.
Miongoni mwa makampuni ya wazabuni waliokamatwa kwa kosa la kushindwa kuwasilisha fedha za serikali ni pamoja na Gotham International Limited, ST Insurance Broker Company Limited ambao tayari wametiwa mbaroni na kusafirishwa kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufikishwa katika mahakama ya mafisadi. Ni nje ya ofisi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola, ambapo hii leo ametoa maagizo ya kukamatwa baadhi ya watuhumiwa wa makosa mbalimbali ya kifisadi. Allen Silveri, Azam News.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekanusha madai yanayotolewa na vyama vya upinzani vilivyosimamisha wagombea wa ubunge katika jimbo la Korogwe vijijini waliokuwa wanadai walifanyiwa hila na kushindwa kukabidhi fomu kwa wakati. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Korogwe vijijini alimtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Timotheo Mnzava amepita bila kupingwa, hatua iliyozua malalamiko kutoka kwa vyama vingine.
Kwa kitendo ambacho kimetokea jana cha kutunyima mkurugenzi kukimbia ofisi na kukakimbia ofisi mpaka muda kurudisha fomu umefika, hakuwepo ofisini kabisa, vyama vyote vilikuwa pale. Lakini baada ya muda saa 11:20 tunamwona mtumishi wa halmashauri ameshika karatasi akisindikizwa na polisi wenye silaha, akaenda akabandika jina la fomu, akabandika fomu ya mgombea wa CCM kwenye ubao wa halmashauri kwamba eti amepita bila kupingwa. Yaani kiukweli, kwa hali ya kawaida tu, tunawezaje kuchukua fomu alafu tusirudishe? Tunawezaje kufanya hivyo?
Mimi kama mgombea sijalipenda kwa kitendo cha jana, sijapendezwa nacho kutokana sisi na CCM, sisi ndio tuliwahi kufika.
Kwa kweli sijafurahia kitendo hicho, na ninachopenda kusema ni kwamba wanaposema kwamba kapitishwa, kapita bila kupingwa, sio kweli. Hayo maneno sio kweli kabisa.
Aliyetajwa sana kuhusika kwenye malalamiko hayo ni msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Korogwe, Kamwe Daftari.
Hao wagombea wengine 7 kutoka kwenye vyama hivi 7 mpaka ilipofika saa 10 ya tarehe 20 mwezi wa 8 2018 hawakuwa wamerudisha fomu. Kama vyama vingine au wagombea wana malalamiko, wanaweza wakafuata taratibu za kuloji malalamiko.
Na basi kwa ufafanuzi zaidi, Nurdin Selemani amezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Athumani Kihamia.
Kwa upande wa jimbo la Korogwe, ni kweli kwamba mgombea wa CCM amepita bila kupingwa, mgombea wa ubunge wa jimbo la Korogwe vijijini. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Korogwe vijijini, ni kwamba baadhi ya wagombea wa vyama vingine wamechelewa kurudisha fomu ndani ya muda unaotakiwa ambao ulikuwa ni saa 10 kamili jioni. Ndio ulikuwa muda wa mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu za uteuzi. Kwa mpaka muda huo unafika, mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake ndiye aliyekuwa amerudisha fomu hizo kwa wakati na kufanikiwa kubandikwa kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa sheria kwamba amepita bila kupingwa.
Kumekuwa na malalamiko, wengine wanasema kwamba wao walifika kwa wakati. Mmepokea malalamiko yoyote nyie mkiwa kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoka hivyo vyama ambavyo vingine vilikuwa na nia kusimamisha wagombea katika uchaguzi huo?
Mimi binafsi nilipokea malalamiko kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema Bwana Vincent Mashinji Akisema kwamba kuna mgombea wao wa Chadema wa ubunge amefika hapa ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo na kwamba fomu zake hazijapokelewa. Nikamwambia sawa, nalishughulikia. Na kweli nikatafuta mawasiliano kwa muda kidogo, mpaka kufika kwenye saa 7 hivi nikawa nimepata mawasiliano. Lakini wakati huo huo alikuwa anapiga simu mtu ambaye anaitwa Amani Golugwa, ambaye amejitambulisha kama ni katibu wa kanda wa Chadema kanda ya kaskazini, ambaye yuko site, yani yupo Korogwe ndani ya hilo jimbo, akisema kwamba anafuatilia hiyo habari. Baada ya kumpigia sasa msimamizi wa uchaguzi simu, akaniambia kwamba mbona yeye yupo ofisini. Nikarudi kumjulisha Amani Golugwa kwamba aende ofisini, mkurugenzi yupo. Akasema sawa. Lakini baada ya muda akapiga tena, asema huyu mkurugenzi huyu msichana anaitwa Amina katoka, hajarudi. Amesema ameitwa sijui wapi, hajarudi mpaka sasa hivi. Lakini kamwambia nenda ofisini kwa mkurugenzi wa halmashauri utapata huduma. Sasa sijui ni kutokuaminiana, hakwenda, wanasubiri reception. Lakini pia huyo wanayemsema ni msimamizi wa uchaguzi, huyo mwanamke, mimi ninavyojua msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Korogwe ni mwanaume, anaitwa Andrew Daftari, ni mwanaume. Kwa hiyo ina maana mpaka inafika ule muda wa kurudisha fomu walikuwa hawajaenda kwenye hiyo ofisi, wanamsubiri mtu wanayemtaka wao ambaye ni mwanamke, na wanasema kuna mtu amewaelekeza kwamba msidanganywe kwamba mkurugenzi ni mwingine, ni huyu hapa. Yaani wanaonyeshwa huyo mwanamke ambaye mimi simjui, ambaye kwa kweli sio mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe na si msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Korogwe vijijini. Kwa hiyo baadaye ilipofika sasa saa 10, mkurugenzi mwenyewe sasa halisi akashuka, wakamuona, ndio wakamshangaa kwamba kumbe kweli yuko, alikuwepo ofisini. Wenyewe wamekiri kabisa kwamba kweli kumbe alikuwepo ofisini, ila hawakujiongeza kwenda kupeleka zile fomu zao katika ofisi inayohusika. Kwa sasa hiyo ndio hali halisi imetokea, na kwa kuwa mchakato wa uteuzi ni kwa mujibu wa sheria, sheria ni pamoja na saa. Saa ikifika ya mwisho wa kupokea fomu, basi huwezi ukapokea fomu zingine, na ndio ukawa mwisho wa hilo zoezi.
Ni Dr. Athumani Kihamia huyo, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, alipokuwa akizungumza na Nurdin Selemani. Maziko ya dada yake Rais Dr. John Magufuli, Monica Magufuli, yamefanyika katika makaburi ya familia ndani ya makazi ya rais katika kijiji cha Mlimani, wilaya ya Chato mkoani Geita, yakitanguliwa na ibada iliyofanyika kanisa la Katoliki ikiongozwa na Askofu Severin Niwemugizi. Esther Sumira amehudhuria maziko hayo.
Katika ibada ya mazishi iliyoongozwa na askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi kwa kushirikiana na maaskofu wengine kutoka majimbo mbalimbali ya Kikatoliki hapa nchini, amewasihi waumini na wananchi kwa ujumla kujiwekea hazina mbinguni kwa kutenda matendo yaliyo mema ili kujiwekea hazina mbinguni.
Ndugu zangu wapendwa, katika hali ya kawaida mtu anapoaga dunia huonekana ndiyo mwisho wake mtu huyo, na huenda ndiyo maana kunakuwa na huzuni sana na vilio vingi kinapotokea kifo. Lakini kumbe kwa macho ya imani, kifo sio mwisho wa maisha ya binadamu kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu.
Akitoa shukrani kwa waombolezaji, Rais Magufuli alimwelezea marehemu dada yake kuwa alikuwa ni msaada mkubwa kwa familia, kwani yeye alijitoa kuiacha familia yake na kumlea mama yake, na kuongeza kuwa kwa sasa katika jamii ni wanaume na wanawake wachache walio tayari kufanya hivyo.
Kama ni kwenda kumuosha, Monica alikuwa anachukua hilo jukumu. Nilipata shida ya kumweleza mama kwamba Monica hayuko duniani. Ilibidi tutafute madaktari na wengine wakuja kumkanseli. Lakini nilipomaliza kumweleza, Akaniuliza swali moja, nani sasa atakayekuwa ananitengenezea mboga za majani? Nani sasa atakayekuwa ananipeleka kuniosha? Nani atakayekuwa ananipa dawa zangu za kunywa, ambaye alikuwa anajua ratiba yake vizuri? Mama akaniambiaje? Mara 10 ningetangulia mimi, Monica akabaki. Kwa hiyo Monica ametangulia, tumebaki na hizo challenge za maswali ambayo siwezi nikayajibu kwa urahisi kwa mama.
Akisoma wasifu wa marehemu kwa niaba ya familia, mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Ikulu Gerson Msigwa amesema marehemu alianza kuugua Agosti 13 mwaka huu baada ya kupata mshtuko wa ghafla akiwa nyumbani.
Alipelekwa katika hospitali ya Chato na madaktari wakagundua kuwa alikuwa amepatwa na ugonjwa wa kiharusi, yaani kitaalamu wanasema ischemic stroke. Nadhani wataalamu wanaelewa vizuri. Kutokana na ukubwa wa ugonjwa huo, marehemu alipelekwa katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Madaktari na wauguzi wa hospitali ya Bugando walifanya kila juhudi za kuhakikisha wanaokoa maisha ya Monica, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili tarehe 19 Agosti mwaka huu 2018 majira ya asubuhi aliaga dunia.
Nyuma yangu ni waombolezaji waliojitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Monica Magufuli. Miongoni mwa waombolezaji hao ni pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mazishi haya yamehudhuriwa na aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya Raila Odinga. Marehemu Monica Magufuli ameacha mgane mmoja, watoto 9 na wajukuu 23. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Unaendelea kuangalia Azam News, mimi naitwa Ivona, niko naye hapa Charles. WHO yaitaja Tanzania kuwa hatarini zaidi kupata maambukizi ya Ebola. Upande wa utetezi wa kesi ya viongozi wa Chadema waiomba mahakama ihairishwe kesi hiyo.
Karibuni tena katika taarifa hii ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Kumbuka hii ni Azam News. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema Tanzania haijabainika kuwa na mtu yeyote mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola licha ya taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO kuitangaza kuwa ni moja kati ya nchi zilizo hatarini zaidi kupata mlipuko wa ugonjwa huo kutokana na baadhi ya mikoa yake kupakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokumbwa na ugonjwa huo. Kufuatia kutangazwa kwa hali hiyo ya kuwa hatarini, Shirika la Afya Duniani WHO limetoa vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 5 kuimarisha udhibiti wa Ebola hapa nchini. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Wakati nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiripotiwa kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwa mara ya 10 sasa, Tanzania, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa taarifa ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani ikisema kuwa takriban watu 50 wamepoteza maisha, lakini wagonjwa takriban 91 wanaendelea kupotewa matibabu huko nchini Kongo. Na ameweka bayana kuhusiana kuwa na taarifa iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani inasema kuwa Tanzania ipo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola kutokana tu na kwamba eneo ambalo limepata maambukizi hayo ugonjwa wa Ebola kule nchini Kongo, eneo la Kivu Kaskazini, liko jirani zaidi na nchi ya Tanzania.
Shirika la Afya Duniani limefanya tathmini ya hatari ya kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola nchini DRC na nchi zinazopakana na DRC. Wamebaini kwamba hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huu kwa nchi jirani ikiwemo Tanzania imeongezeka maradufu. Na wasiwasi wetu mkubwa kwa kweli ni hasa hizi njia za panya. Kama mnavyofahamu, mipaka ya nchi yetu iko wazi sana na mtu anaweza akatoka DRC akaingia Tanzania katika mipaka ambayo sio rasmi. Lakini habari njema, kwa mujibu wa Taarifa au mfumo wetu wa kufuatilia magonjwa Tanzania, hadi sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini.
Wakati idadi ya wagonjwa na vifo ikiendelea kuongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku athari zikiarifiwa kwa kumba hadi watoa huduma wa vituo vya afya, ambapo takriban 9 wameripotiwa kuugua ugonjwa huo na mmoja kufariki dunia. Tanzania imeongeza wataalamu na kutoa mafunzo katika mikoa inayopakana na nchi hiyo.
Tumeajiri pia wataalamu 33 wapya ili kuongeza nguvu katika mipaka yetu, na tayari tumeshawasambaza katika vituo vya mipakani kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai, kuanzia tarehe 15 Julai. Lakini pia tumeimarisha mifumo ya wasafiri ya kuwafuatilia wasafiri mipakani kwa kutumia vifaa vya kupima joto na fomu maalumu za wasafiri wanaoingia nchini, ambapo tayari MSD tumepokea vifaa vyenye thamani ya takribani bilioni 5 kutoka Shirika la Afya Duniani takribani wiki 2 zilizopita,
Waziri Ummy Mwalimu akatumia nafasi hiyo pia kuagiza wakuu wote wa mikoa nchini, hususan iliyopo hatarini zaidi kupakana na nchi ya Kongo, kuhakikisha wanajiandaa kwa hatua mahususi endapo tu mtu atabainika kuwa na dalili za Ebola.
hasa kwa wakuu wa mikoa. Kwanza ninawataka waitishe kikao cha afya ya msingi na kujadili jinsi mikoa yao ilivyojiandaa kukabiliana na ugonjwa huu endapo utaingia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ninamtaka kila mkuu wa mkoa, hasa katika mikoa hii ambayo iko katika hatari ya kupata maambukizi, ajiridhishe. Je, endapo leo kati moja ya zahanati yake, hospitali yake au kituo cha afya kimeripoti kwamba kuna mtu ana dalili za ugonjwa wa Ebola, wako tayari kiasi gani?
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwa kutambua ukubwa wa tatizo hili, wataalamu 80 waliopo katika maeneo ya mikoa ambayo iko hatarini zaidi wataanza kupatiwa mafunzo jinsi ya kuanza kutoa huduma endapo tu atagundulika mgonjwa yoyote ana dalili ya ugonjwa wa Ebola. Tema Luge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Upande wa utetezi katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kuwa inayo mamlaka ya kuiahirisha kesi ya jinai namba 112 kwa kipindi kisichozidi siku 30 kwa kuwa washtakiwa wapo nje kwa dhamana. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amesema hayo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri wakati wa usikilizwaji wa maombi yao, ambapo wanaomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi rufaa yao itakaposikilizwa. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Kibatala, rufaa hiyo inatokana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kutupilia mbali maombi ya mrejesho ya kutaka mahakama hiyo kupitia maamuzi yote ya shauri hilo yanayotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kibatala amedai kuwa wametumia kifungu cha sheria namba 225 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinachobainisha mamlaka hayo kwa mahakama hiyo. Hata hivyo, wakili mwandamizi wa serikali Faraja Nchimbi amedai kuwa maombi hayo yaliyowasilishwa na upande wa utetezi yamekosa misingi ya kisheria, hivyo kuiomba mahakama hiyo kutupilia mbali maombi hayo. Pia amedai kuwa hakuna kipya ambacho hadi sasa upande wa utetezi umewasilisha mahakamani hapo, kwa kuwa mara kadha wamekuwa wakiwasilisha maombi tofauti na mahakama kuyatupilia mbali. Baada ya hakimu kusikiliza pande zote mbili, akaahirisha kesi hiyo hadi Agosti 23 ya mwaka huu, ambapo maamuzi yatatolewa kama kesi hiyo iahirishwe au la, huku pia kesi ya msingi ikiahirishwa hadi Agosti 23 mwaka huu. Washtakiwa wote wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wakati huo huo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha kesi inayowakabili watuhumiwa 13 wa uhujumu uchumi hadi Septemba 4 mwaka huu kutokana na kuto kukamilika kwa upelelezi. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matano yakiwemo utakatishaji wa fedha ya zaidi ya shilingi milioni 150 kwa kutumia miamala ya fedha ya simu na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu kwa lengo la kushawishi kutumiwa fedha isivyo halali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesema inatarajia kuondoa mfumo wa malipo wa fedha taslimu na kuanza kutumia mfumo wa huduma za kifedha ili kuweka uwiano sawa wa matumizi ya fedha za umma. Katibu Mkuu Kiongozi wa SMZ Abdul Hamid Yahya Mzee amesema kwa sasa teknolojia imekuwa pana, hivyo kuna kila sababu malipo ya serikali yawe katika hali nzuri na kuwapa matumaini wananchi juu ya matumizi ya fedha za umma. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Akizungumza baada ya kupokea ripoti ya utafiti wa matumizi ya huduma za fedha kutoka mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania FinScope, amesema serikali inalipa na kulipwa na watu tofauti, hivyo tafiti zaidi zinahitajika ili kujua ni watu wangapi wanatumia matumizi sahihi ya huduma za fedha hapa nchini. Katika kuliangalia hilo, Wizara ya Fedha na Mipango inakutanisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona tafiti ilivyofikia ili na wao waweze kujua matumizi sahihi ya huduma za fedha kwa kutafuta maeneo ambayo wananchi wananufaika naye kupitia huduma hizo.
Na kwa hivyo ni swala zima la kuangalia kwa kiasi gani tunapunguza matumizi ya keshi, na hilo lazima kwanza lianze huku kwenye serikali. Serikali sisi wenyewe tuanze kupunguza matumizi ya keshi, kwamba unakwenda kununua hichi, mtu anatoka na pesa na kwenda kupata service, mtu anatoka. Kwa nadhani serikalini sisi wenyewe tukianza kwamba na sisi tunatumia hizi fursa za kifedha ambazo zipo katika ama kupokea serikali kupata malipo yake au serikali kulipa watu wengine.
Kwa mujibu wa tafiti iliyowasilishwa inaonyesha kuwa asilimia kubwa ya vijana hawajui matumizi sahihi ya huduma za kifedha, huku wengi wao wakijikita katika matumizi ya simu kwa mambo mengine pasi kujua umuhimu wa matumizi hayo.
Na watu wengi wa Zanzibari wana simu za mikononi na wanazitumia kwa sababu mbalimbali. Lakini inapofika kwenye kutumia simu kwa ajili ya huduma za kifedha, hao watu wanapungua sana ukilinganisha na matumizi ya jumla kitaifa. Asilimia kama 38 hivi ya Wazanzibari watu wazima wenye umri wa miaka 16 kwenda juu wanatumia huduma za fedha kwa kutumia simu.
Kwenye swala la elimu kwa mfano, tuko vizuri zaidi Zanzibar, nafikiri kuna maeneo mawili matatu mengine vile vile tuko vizuri. Lakini bado lazima tukiri kuna bado sehemu ya jamii yetu ambayo iko nje ya mfumo wa fedha, na huko hasa ndo tunakotaka tuwekeze nguvu zetu kuhakikisha kwamba watu wote wanatumia kwa kiasi kubwa hizi huduma za kifedha.
Elimu zaidi inahitajika kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya huduma ya mfumo wa kifedha, ambapo kwa Zanzibar imeonekana kuwa elimu hiyo hakuna, hivyo jitihada za pamoja zinahitajika kuhakikisha kwamba jamii ina uelewa mpana kuhusiana na huduma ya mfumo wa kifedha. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Katibu Mkuu wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani Profesa Petteri Taalas amewasili nchini kutembelea kituo cha Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA na kusema kuwa ameridhishwa na utendaji wa mamlaka hiyo, hivyo ataliwasilisha Shirika la Hali ya Hewa Duniani kuiongezea Tanzania vifaa zaidi vya hali ya hewa ili iendelee kuwa bora barani Afrika. Kauli hiyo ameitoa alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, na katika ziara yake hapa nchini, pamoja na mambo mengine, amezindua mfumo wa taifa wa huduma za hali ya hewa nchini, huku naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano akimhakikishia katibu mkuu huyo kuwa serikali itaendelea kuboresha mamlaka ya hali ya hewa, huku akimpigia chapuo mkurugenzi wa TMA kupata nafasi ya makamu wa tatu wa rais wa shirika la hali ya hewa duniani.
But all in all, you should be very proud
Hata hivyo, mna kila sababu ya kujivunia kwa kuwa na TMA. Ni miongoni mwa mamlaka bora za hali ya hewa Afrika. Jambo hili limekuwa hatua kubwa kwenye huduma za mamlaka, na nitafurahi nikipendekeza wawaongeze vifaa kwa ajili ya maendeleo kwa siku za mbeleni.
resources for its further development in the future.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nimemuomba huyu katibu mkuu na ameonyesha nia ya kutusapoti ni kwamba amsapoti huyu mama yetu Dr. Agnes Kijazi kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo kwa kweli anakwenda kugombea mwakani. Na amezungumza tu kwamba kuhusu gender issues inaweza kambeba, lakini kwamba kwa upande wa Afrika vile vile inaweza kambeba kwa sababu ni nafasi ya kimataifa ya dunia nzima ambayo inagombewa na watu mbalimbali. Kwa
Hii nafasi ambayo imezungumziwa ni nafasi ya makamu wa tatu wa rais wa shirika la hali ya hewa duniani. Ni nafasi ambayo iko wazi na itapigiwa kura mwakani kwenye Congress 2019. Kwa Kwa hiyo sisi Tanzania, kwanza na shukuru serikali yangu ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa kupeleka jina langu kwamba niwe kati ya wagombea wa nafasi hiyo. Lakini pia katika nafasi hiyo tumeweza kupata sapoti ya nchi mbalimbali za Afrika, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa nchi za Afrika hakuna nchi nyingine ambayo imeweka mgombea. Kwa maana kwamba kama mpaka mwisho hakuna Mwafrika ambaye ameweka mgombea, basi ni kwamba wanatusapoti sisi Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kama tukiipata itakuwa ya manufaa kwa nchi yetu, kwa sababu tutakuwa kwenye bureau ya shirika la hali ya hewa duniani.
Na basi tukapate utabiri wa hali ya hewa na Sophie Kilumanga.
Habari ya kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazozitaraji, maeneo mengi ya nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo, na kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa makubwa kiasi. Hali ya bahari ni shwari kabisa. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Shinyanga ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho. Magharibi mwa nchi nataraji kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa kwa mkoa wa Kigoma ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro nataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 10. Maeneo haya hali ya baridi bado ipo. Pwani ya kusini, Lindi na Mtwara kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 ambako kote kinafanana. Huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia Azam TV.
Polisi mkoa wa Mbeya yapiga marufuku matrekta madogo kutumia barabara kuu. Bei ya mbuzi ya panda maradufu kipindi hiki waumini wa Kiislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Mbeya limepiga marufuku matumizi ya matrekta madogo maarufu kwa jina la pawatila kwenye barabara kuu ya Mbeya Iringa kwa madai vyombo hivyo ni miongoni mwa vinavyosababisha ajali za mara kwa mara. Kakuru Msimu anafafanua zaidi.
Kauli ya jeshi la polisi inatolewa ikiwa ni siku chache tu mara baada ya mwendesha trekta ambaye hakufahamika mara moja kufariki dunia baada ya kugongwa na gari. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mbeya, Jumanne Mkwama, ametoa marufuku hiyo wakati akizungumza na watumia vyombo vya moto wilayani Mbarali.
Yale mengine niliyokuwa nawasomea ile nini TLA ile ni kwenye masuala mazima ya usafirishaji. Kile kifungu namba 8 pale kinakataza chombo chochote ambacho hakina usajili kupita katika barabara kuu. Ni makosa makubwa kwamba hicho chombo kama kikikamatwa, sisi ndio wasimamizi wa sheria, kifungo hakipungui miaka 5 au vyote viwili, faini pamoja na kifungo.
Kulingana na jeshi la polisi, vyombo hivyo vimekuwa vikitumika kinyume na makusudio yake, ambapo mbali na kilimo vimekuwa vikitumika kubebea mizigo aina mbalimbali ikiwa na ujazo tofauti.
Pawatila barabara kuu ni marufuku. Barabara kuu itumike tu kuvukia watu wanaovuka wanyama, binadamu mwingine wa kawaida anavuka mkokoteni.
Lakini sio unatoka na pati lako huko Suilongo moja kwa moja unaenda shambani kule. Jamani, ndio tafuta kifo.
Sio kwamba mnapokuwa mnapita pengine tunawaona, tunafanyaje, na sisi pia ni binadamu. Na sisi pia ni binadamu. Tunaacha tu tukijua kwamba hamruhusiwi kupita. Sasa kutoka leo, kuanzia leo mjue kwamba barabarani hamruhusiwi kupita, ndugu zangu pawatila.
Hata hivyo, kauli hiyo ya jeshi la polisi imepokelewa kwa mtazamo tofauti na watumiaji hao, kubwa zaidi wakitaka kutengenezewa njia mbadala watakazopitia.
Hivyo sisi kama wamiliki tumelipokea hilo, lakini tumetoa ombi kwa viongozi wa usalama barabarani kwamba iwepo barabara pembeni kati ya barabara ya lami, pembeni mwa barabara ya lami iwepo barabara ya vumbi au kokoto.
Pawatila, kwa sababu pawatila sio zipo sehemu moja, pawatila zipo sehemu nyingi, upande wa ng'ambo hii na ng'ambo hii. Sasa kwa hiyo uendeshaji wa kwenda shambani ni kazi kubwa mno. Kwenda shambani tutaendeje bila kupita kwenye lami?
Eneo la Igurusi wilayani Mbarali ni miongoni mwa maeneo yenye changamoto ya pawatila nyingi, ambapo hivi karibuni zimesababisha ajali, hali ambayo imelisukuma jeshi la polisi kuingilia kati. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekanusha taarifa iliyoandikwa na moja ya magazeti yaliyotoka leo ikieleza wapo kwenye mchakato wa kubadili mfumo wa majimbo na kuwa mfumo wa halmashauri. Kwa mujibu wa gazeti hilo, NEC inataka kuja na mfumo huo ili kupunguza gharama, ambapo wabunge zaidi ya 120 wangepoteza nafasi zao na hivyo serikali kuokoa shilingi bilioni 122. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Dr. Athmani Kihamia amesema ofisi hiyo haina mpango wa kufanya hivyo na hawajui chanzo cha taarifa hiyo, kauli aliyoitoa wakati akizungumza na Nurdin Selemani.
Huo mfumo wa kwamba tutafanya uchaguzi kutoka kwenye majimbo kwenda kwenye halmashauri, kama imeandikwa kwenye gazeti, basi hizo ni taarifa zao. Mimi kama mkurugenzi wa tume sina taarifa na hiyo habari, ndio naisikia kwako sasa hivi.
Lakini labda wao wameandika wakisema moja ya vyanzo vyao vya habari ni kutoka tume, na lengo ni kuhakikisha kwamba idadi ya wabunge inapungua, kwa sababu ikitumika halmashauri wastani wa wabunge 120 wanaweza wakapungua. Mna mpango wowote labda wa kupunguza ama kuongeza majimbo kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020?
Mpaka sasa hivi hatujakaa kikao kwa ajili ya hilo zoezi la kuhusu majimbo ama kuongeza ama kupunguza. Hatujakaa kikao chochote wala halijazungumzwa popote. Kwa hiyo hizo sio taarifa rasmi wala sio za kweli.
Kwa upande wenu sasa, mnahisi kwamba mchakato wa kupunguza idadi ya wabunge inaweza ikawa ina manufaa kwa taifa, kwa sababu wao kwa hesabu zao wanakiri ya kwamba huenda tukaokoa zaidi ya bilioni 100 na zaidi hivi?
Mchakato wa kupunguza wabunge au kuongeza, kwamba una manufaa au hauna, siwezi kuzungumzia. Hakuna kitu chenye manufaa ya moja kwa moja wala hakuna pia kitu chenye hasara ya moja kwa moja. Manufaa inategemea unatafuta nini, lakini kwa ufupi tu niseme kwamba sisi kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi hatujafikia katika ratiba yetu. Tunayo ratiba ya kazi zetu mpaka mwaka 2020, lakini mpaka sasa hivi hatujazungumzia kuongeza au kupunguza majimbo au kuyafikiria kufanyaje. Muda ukifika tutatoa taarifa kama tutakuwa tumeshalifanyia kazi. Kwa sasa hivi bado.
Lakini moja ya maelezo ambayo yapo katika gazeti lenyewe yanasema kwamba wananchi wanaona ni wasaa mzuri wa kupunguzwa kwa baadhi ya majimbo, akisema kwamba hawaoni tija ya wingi wa wabunge. Mmekusanya maoni ya namna yoyote ile kuelekea katika hilo?
Sisi maoni ya wananchi kwenye hilo gazeti hatujui kwamba wameyatolea wapi, kwamba labda ni utafiti au ni zoezi limeendeshwa na taasisi fulani. Kwa kuwa sijaona wala kwa kuwa hatujalifanyia kazi, si vyema nizungumze kitu ambacho hewani, ambacho hakipo popote, yani hatujakifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi tu niseme kwamba zoezi hilo sisi hatujalifanya na taarifa za hizo gazeti hazijatolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Labda kama zimetolewa na chanzo kingine, ni vyema hicho chanzo kikafafanua kama ambavyo kimezitoa, lakini mimi siwezi kufafanua taarifa ambazo Hazitokani na tume, kwa sababu si msemaji wa vyanzo vingine.
Ni mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Dr. Athumani Kihamia alipokuwa akizungumza na mwenzetu Nurdin Selemani. Maeneo mengi duniani Waislamu wameungana kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ambapo Mtume Ibrahim hukumbukwa pale alipojaribiwa na Mungu kumtoa mwanawe wa pekee Ismail. Kwa kuwa ibada hii ni maalum kwa kuchinja, bei ya kitoweo kama mbuzi, kondoo na ng'ombe inatofautiana bei kulingana na mahitaji yake, ambapo maeneo mbalimbali imejionyesha kupanda, kwingine ikishuka. Nurdin Selemani na taarifa kamili.
Hapa ni Nigeria, ambapo Waislamu wa taifa hili kwa mamia walikusanyika kufanya ibada nje, huko maskini wakigaiwa nyama.
وهو من فجر عرفة إلى آخر أيام التشريق.
Eid al-Adha ikiwa na maana ya Idi ya kuchinja husherehekewa kwa Waislamu kwa kukumbuka tukio la Mtume Ibrahim alipojaribiwa na Mwenyezi Mungu kumtoa mwanaye wa pekee, ambapo Wakristo na wenyewe pamoja na Wayahudi wao pia humuita Abraham aliyeamuliwa kumuua mtoto wake Isaac. Ibada hii pia ni kiashiria cha mwisho wa hija kwa mahujaji waliopo Saudi Arabia katika miji mitakatifu ya Makka na Madina.
Adhaya, which we perform just now.
Mstari wa kale ambao tumeucheza hapa ni kumkumbuka Mtume Ibrahim, amani iwe juu yake, ambaye alikuwa katika ndoto kwamba angemchinja mtoto wake Ishmael na alijaribu kutekeleza hilo.
He tried to carry on the assignment.
Maeneo mengine kama Yemen, mji mkuu wake Sanaa, Saudi Arabia, na maeneo mengine pia viongozi wao kama Mfalme Abdullah na mwanaye pia wameungana na mamia wengine kusherehekea sikukuu hii. Hapa Sanaa, ndugu wa mahujaji wa mwaka huu wameshiriki katika sherehe za tamaduni wakiwaombea mahujaji kurejea majumbani kwao salama.
Tuelekee Saudi Arabia ambako mwenzetu Jamali Hashim yupo huko kwa ajili ya hija, naye ametutumia taarifa hii.
Ni umati wa waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wanatoka katika eneo la Jamarati, eneo maalum kwa ajili ya kumpiga shetani, na leo walikuwa wakikamilisha ibada hiyo ya hija kwa kumpiga shetani. Leo sasa hapa ndo siku yao ya Eid al-Hajj. Baada ya kumaliza kumpiga shetani, watakwenda kunyoa na kukamilisha ibada hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, katika wajibati hizi za kufanya katika nguzo yake, na sasa hivi tumetoka kupiga vijiwe, wanaita kupiga shetani, no, lakini inaitwa jamarat. Alhamdulillah, na tumepangiwa vizuri na viongozi wetu, namna sio kwamba na ghasia kama tulivyofikiria itatokea.
Kwa mawe, na ndio maana na sisi tunapiga sehemu hii ramzi ya kwamba hata sisi tunamchukia Ibilisi, na Mtume sala salam alivyotuambia tuitekeleze sunna hii, na sisi tunafanya. Na katika hadithi anasema imewekwa hii liiqamati dhikr, kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuendeleza tauhid ya Allah. Assalamu alaikum.
Na basi waumini wa dini ya Kiislamu wamelalamikia kupanda kwa bei ya mbuzi kutoka shilingi 80,000 hadi kufikia shilingi 200,000 hapa Tanzania. Ongezeko hilo la bei linajitokeza wakati huu waumini wa dini ya Kiislamu nchini wakisherehekea sikukuu ya Eid al-Adha, ikiwa ni mahususi kwa waumini kuchinja. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Ni katika soko la mbuzi Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kuna pirika pirika kubwa sana hapa kuelekea sikukuu ya Eid el Haji, ikiwa ni mauzo ya mbuzi yakiwa yameongezeka na wanunuzi basi wakiwa wanalalamikia gharama kuwa juu.
Huku wale wauzaji wakiwasema basi hiyo ni bei ya kawaida tu na wala wasiofie, na ni kutokana tu na matatizo yaliyokuwa yamejitokeza hapo nyuma.
Mara kuna mbuzi anauzwa hata kuuzwa 200,000, 150,000, 160,000, 170,000, 180,000. Umeona eh? Kwa hiyo bei ni kubwa.
Kawaida inakuwa 80, 70 kama huyu 60. Lakini leo imekuwa mapinduzi makubwa kabisa.
Inawezekana mteja aliyekuja akakutana na madalali, lakini akikutana na sisi wenye mali, sisi hizo ndo bei zetu.
Nadhani kwanza karibia kama mwezi mmoja na nusu miwili mbuzi zimekuwa zikikwama sana Dodoma kwa sababu ya machinjio ya kisasa. Kwa hivyo mbuzi zilizokuja ni watu ambao walikuwa wamekusanya kule mkoani wakaziweka labda rasmi tu kwa ajili ya kuzileta kwenye soko la sikukuu, ndio maana unaziona zimekuwa ziko juu. Lakini kwa kipindi kirefu mbuzi nyingi sana zilikuwa zinaishia Dodoma pale kwenye machinjio ya kisasa.
Haya, bei ya mbuzi imekwenda juu. Wakulima wa pamba mkoani Simiyu wameiomba serikali kuongeza bei ya zao hilo ili waweze kunufaika, kwani sasa wameshindwa kuona manufaa yake kutokana na bei kuwa ndogo tofauti na gharama za uzalishaji wake. Ombi hilo limetolewa kipindi hiki ambacho uzalishaji wa pamba umeongezeka kutoka kilo milioni 70 mwaka jana hadi kilo milioni 80 msimu huu wa mavuno. Rehema Evans anatufahamisha zaidi.
Wakulima hao wamesema pamoja na serikali kuondoa changamoto ya soko huria lililokuwa likisababisha bei kushuka na kupanda mara kwa mara kwa kufufua vyama vya msingi vya ushirika AMCOS na kuweka bei elekezi, bado bei hiyo haimkwamui mkulima.
Pamba kama pamba ina mahitaji mengi sana. Kama serikali sasa, kama yenyewe imeweka msimamo yenyewe, serikali imeweka msimamo mzuri, lakini sasa bei ndio bado wakulima hatujalizika nayo, iko chini sana sana tena sana.
Licha ya uzalishaji kuongezeka kimkoa, hali ni tofauti kwa mkulima mmoja mmoja. Je, chanzo ni nini?
Kwa sababu wananchi walikuwa wamehamasika kulima baada ya kuwa serikali imewatangazia kwamba itasimamia vilivyo. Kumekuwa tuna tofauti kutokana na mvua kuongezeka, maana mvua inapokuwa nyingi zao la pamba linashuka katika kubeba matunda, matunda yale yanapukutika mara kwa mara.
Uwepo wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS unatajwa kutatua changamoto ya bei kutotabirika kila wakati pamoja na kuongeza ubora wa pamba inayonunuliwa kupelekwa viwandani.
Tumepeleka elimu kwa wakulima wa pamba katika msimu huu na imeonyesha wazi kwamba karibu karibu wote wanazingatia maelekezo ya ubora wa pamba.
Kwa kutumia AMCOS ambao ni vyama vya msingi, ubora ya pamba imeongezeka sana, na uchafuzi wa pamba ambao tulikuwa nayo miaka ya nyuma, yani imepungua kiasi kikubwa sana.
Pamoja na serikali kuboresha vyama vya ushirika, bado vinaonekana kuwa na changamoto kwa wawekezaji ambao hununua pamba kutoka katika vyama hivyo.
Kwenye kijiji unaweza kupata kama tuko wanunuzi 10, 11 mpaka 15. Unapata kama utaenda kwenye kile kijiji baada ya kama wiki 2 ama wiki 3. Kwa namna hiyo intake yetu inapungua, na mara nyingi unapata jinners wengi walizima viwanda vyao wakati wanasubiri tani yao ifike.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.
Naam, tumalize hivi, twende katika bara la Asia. Kuna tembo mmoja, yeye shughuli zake ni kuvizia barabarani na hadhuru mtu, ila ameshajua magari yanayopita hapo lazima yatakuwa yanatoka shambani au sokoni, na huwa anadai ushuru kwa kuruhusu magari yapite. Ukimnyima basi gari halipiti.
Na Na ndizi au la?
Anajua kwa sababu ana mazoea, yeye ndio station yake pale, lazima umpe ushuru wa ndizi.
Kwa hiyo kila gari.
Anayajua na magari. Sasa ukipita gari ndogo anajua hili halina chakula. Sasa nilipokuwa naangalia hii picha nikasema, Ivona, ungekuwa unaendesha ile gari na ule mkonga unakupitia hapa. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Tuishie hapo hapo.
Wote wa NIDA ambao wamehusika katika sakata hili wao wamekamatwa.
Waziri Kangi Lugola aagiza kukamatwa aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA Dickson Maimu.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake ndiye aliyekuwa amerudisha fomu hizo kwa wakati.
Tume ya Uchaguzi NEC imetoa ufafanuzi juu ya kilichotokea jimbo la Korogwe vijijini.
Nani sasa atakayekuwa ananitengenezea mboga za majani?
Maziko ya dada yake Rais Magufuli yamefanyika na kuhudhuriwa na viongozi kadha.
Mipaka ya nchi yetu iko wazi sana.
Tanzania yatajwa kuwa hatarini zaidi kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola.
Azam News kwa leo haina la ziada. Tunafurahi sana kwamba umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi mwisho. Ulikuwa nami basi Charles Hilary na mwenzangu hapa, tukiwatakia maandalizi mazuri kabisa ya sikukuu ya Eid, na kesho ni mapumziko, basi sikukuu iwe ni ya amani.
Ivona Kamuntu.
Alamsiki.